Mtakaporejea tu mara baada ya kambi kujiandaa na Ngao ya Jamii, pengine na mmejiandaa na siku yenu ya Azamka?
Azamka mwaka huu haitokuwepo, ratiba imetubana, tumekuwa na malengo mengi zaidi, tunaona kama itatuchelewesha hivi. So tumehold kwanza pembeni, acha tu focus kwanza na vitu ambavyo tunataka kuvifikia. So tutakwenda kujiandaa zaidi ili tuweze kuwa na burudani ndefu ya muda mrefu zaidi kwenye timu yetu na kwa mashabiki wetu.
Zaka, nafasi imemaliza ya pili msimu huu ambapo imewapa tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Kwanza hongereni sana. Pengine labda tunapenda kufahamu nafasi ya pili ilikuwa ni malengo yenu kwa msimu huu?
Hapana, hatukuwa na malengo ya nafasi ya pili. Timu haiwezi kulenga nafasi ya pili, timu kama Azam FC imetokea tu na sio kitu kikubwa sana. Unajua tunapongezwa sana kuwa wa pili, lakini sisi sio achievement. Kuwa wa pili sio, haina maana yoyote kwa sababu wa pili ni taji, sio taji hilo. Yaani hakuna taji ambayo umeshinda hapo kwa kuwa wa pili. Ni nafasi tu ambayo imepatikana, na unaweza ukawa wa pili lakini kwa alama chache sana. Kwa mfano, mara ya mwisho tumeshika nafasi ya pili kwenye ligi ilikuwa msimu wa 2018 19, 17 18 ndio tulishinda mara ya mwisho kuwa nafasi ya pili. Lakini tulikuwa na alama 58. Unaona eh? Ni chache sana yani, lakini tumekuwa wa pili. So haina maana kubwa sana. Safari hii tumekuwa na alama 69, tumekuwa wa pili. Kwa kikubwa ni alama unazopata. Yaani sisi tupo comfortable na alama tunazopata regardless tunakuwa wangapi. Kwa alama hizi 69 ambazo tumepata msimu huu, hata tulikuwa wanne siku hamna shida. Tumesha progress kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na alama 59 msimu uliopita. So safari tuna 69, tumeongeza alama 10. Hicho ndio kitu kikubwa sana kuliko nafasi ya ngapi. Hata kama tungekuwa wanne lakini tuna alama 69 ambazo ni 10 zaidi ya za msimu uliopita. Kwa tuseme mafanikio. Kwa sababu mafanikio ni kwenda mbele. Unaweza ukawa wa kwanza lakini kwenye kundi la wajinga, haina maana yoyote. Unakuwa wewe ndio unakuwa mjinga wa kwanza. So ukiwa wa mwisho kwenye kundi la wajanja, japo utakuwa mjanja wa mwisho kwenye kundi la wajanja, lakini mjanja wa mwisho sio sawa na mjinga wa kwanza, si ndio eh? So sisi mafanikio yetu makubwa zaidi ni kupata alama nyingi. Tumekuwa tukipata alama nyingi hivyo hivyo kuanzia msimu wa tangu ligi imeanza kuwa na timu 16 kama zilivyo. Hii timu huko nyuma ilikuwa na timu, hii ligi ilikuwa na timu 18, timu 20 huko nyuma kabisa. Lakini kuanzia msimu wa 21 22 ligi ikaanza kuwa na timu 16. So tangu timu zimekuwa 16, msimu wa kwanza tulimaliza na alama 49. Msimu wa pili 59. Huu ulioisha msimu wa tatu 69. Tumekuwa tumeongeza alama 10 10. Kwetu sisi haya ndo mafanikio. Kwa maana kwamba sasa msimu ujao tukiongeza alama zingine 10 tunaweza kuwa na pointi 79. 79 zitamaanisha nini? Katika kipindi chote hiki ninazungumza tangu ligi imekuwa na timu 16, bingwa anapatikana kwenye pointi hizi. Msimu huu tu ulioisha bingwa alikuwa na pointi 71. Yaani siku anatangaza ubingwa alikuwa na pointi 71. Umeona eh? So sisi tuna kuongeza pointi ndio kuna maana kubwa kuliko kuwa wa pili. So nadhani tukipongezwa kwa kupata pointi nyingi ndio itakuwa ina maana kubwa zaidi kwetu.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.